Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye!
Sasa hii ni ya leo, hii video ya leo tunaanza na Harambee one term. Unaona, nikisema harambee unasema one term. Harambee one term. Kasongo one term. Ruto one term.
Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo.
Sasa mti yangu Riggy G leo ametutolea TikTok challenge. Pale mitandaoni kuna challenge inaitwa one term. Sasa Rigathi Gachagua day fulani akiwa pale Githurai alikuwa anatoa speech. Unaona? Alikuwa anaongelesha umati wa watu. Sasa ikafika time ikakuwa sasa ni wakati wa kushame Kasongo.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye!
Sasa zile vako za Moi za harambee, Gachagua akarudisha hizo vako. Unacheki? So challenge iko all over. Ina trend trend. Wasee wametumia hiyo sound ku create ma video zao.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema
Si mnajua kama kawaida in Kenya wasee huwa hawacheleweshi na hizi mambo. Unaona? You can trend faster than you thought. So hii kitu Gachagua alikuwa anasema ni a journey to send William Ruto back to Sugoi. Karibu niseme Wamunyoro. Wamunyoro ni kwa kina sasa Gachagua.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye!
Sasa hii ni a journey of sending Ruto back to Sugoi. Na hiyo journey inaongozwa na Rigathi Gachagua. Na pia ni dream of every Kenyan. Kenyan wenye wanaweza kuwa si dream yao maybe ni 10%, of which hao 10% maybe wako na medical issues, mental issues. Inafaa wachunguzwe, wote washikwe, wapelekwe uchunguzi kamili kuona kama akili zao ziko sawa ama ziko correct.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe Mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
Unaona? Sasa Gachagua ni a key person. Yani in this war of sending somebody to Sugoi, Gachagua anahitajika. Nilisikia mtu fulani akihave conversation. Hii nilisikia kwa Iko Nini. Kwa Iko Nini kuna jamaa alikuja kama guest, ule jamaa wa Mtaani TV. So alikuwa anasema Matiang'i is not suitable for the role of presidency.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye!
Ukilinganisha hata speech zake nini, ati presidency ama politics inataka ule mtu mwenye ako na ile lugha fulani ya politics. Unaona lugha ya Ruto mtu yangu venye ilicapture wasee. Oh kanisa, oh mama mboga, oh boda boda, oh vijana wadogo youths mtapewa kazi bottom up. Unaona? So ati alikuwa anasema ukisikiza speech za Matiang'i si ule msee. The only thing Matiang'i ako nayo ni support from the big boys. Nikisema big boys namaanisha kina Uhuru Kenyatta, unaona, kina Wamunyoro na wazungu.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
Nilisikia ikisemekana ni project ya wazungu. But sina shida na hiyo. Shida yangu iko hapa ya if the journey is sending somebody to Sugoi. That's the journey, that's the target. Unaona? Kwa hii target basi itabidi tutumie anybody mwenye ako na the guts.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee! Aende asiende?
Na nikisema anybody sasa hapo ndo tunaingiza sasa one term. One term ni Rigathi Gachagua, the former deputy president. Yeye tunamhitaji kwa hii journey kwa sababu ako na guts za kusema must go. Unaona, ni watu wachache sana wako na guts za kusema Ruto must go publicly. Unaona, hadi watu wengine wenye wanasema wako behind Gachagua.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee! Aende asiende?
So Gachagua is a key figure. Yeye tunajua anataka kulaunch party yake this May. Unaona? Of which yeye mwenyewe hata vie for presidency. Unaona? So journey kama ni ya ku send somebody to Sugoi, basi we need Gachagua.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto.
Sijasema yeye ni politician mzuri.
We need him in that journey. Unaona ile design fulani, watu wanadai kuwa assassinated. Unaona mnatafutaga nani? Mnatafutaga serial killer. Haimaanishi serial killer ni mzuri. Unaona? But kwa hiyo mission specific yenye mko nayo mtamtafuta. Unaona? Mkitaka maybe kuchimba choo ama kuchimba nini kaburi, mtatafuta nani? Mtatafuta jamaa fulani wa mabangi. Unaona? Haimaanishi huyo jamaa ni mzuri, but for that specific mission ni yeye ndio ako suitable for it.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende?
So in this journey of sending Gachagua, of sending somebody to Sugoi, then Rigathi Gachagua mwenye alikuwa impeached ni a key role in that journey, in that play. Yani acha tuite movie, because mwisho wa movie basi mnaweza pata kumbe wako wamekosana, kumbe walikuwa same. Lakini sasa kulingana na venye hii movie imefikia sahii, mnamuhitaji. Unaona? Tukisema hatumuhitaji, tukisema maybe tuamue kupea any other person atakuwa na guts za kutoa nini. Unajua hii ni politics, na kwa politics kuna watu tu akili zao zinakuwaga tu fixed. Unaona design, hata mlete hapa Ibrahim Traore ashindane na mtu tu Mkenya hapa hivi, unaona huyo msee ata win, Traore hawezi win. Unapata? So kuna watu tu akili zao zinakuanga hivyo contest contest.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe.
So tukisema journey ni hiyo moja specific journey of sending somebody to Sugoi, basi inamaanisha 2027 we will not elect the best leader, we will not elect somebody who will change Kenya. Naona it means we will elect anybody with the guts, na hivyo ndio inafaa. Unajua ukianza hii kitu inaitwa revolution, unaona hatuwezi amka leo na tuseme 2027 Kenya itachange. Tukipiga revolution tupige hesabu ya 2032. Unaona 2027 ni part of the journey. So 2027 agenda ni hiyo, mtu arudi Sugoi. So haimaanishi mtu ataingia ni mtu right. Let anybody enter. Juu mimi kwa wase wote Kenya mwenye ako saizi hakuna mtu mwenye anamshinda kwa udikteta. Hakuna. Ndio maana nasema mpe anybody mwenye atakuwa na guts na uwezo wa kumshinda. Juu tukicheza cheza tushaona kwa Kasmuel na kwa Morara Kebaso, unaona tushaona kwamba new people wako na agenda zao na they are not bold enough. Unaona wako kama watermelon, unaona wanatangatanga, unacheki. So hii journey ya kutoa msee si rahisi, so si ya kucheza nayo. So huyo jamaa wa Harambee one term, ai, tunahitaji huyo Mr. Man. Tunahitaji huyo Mr. Man 2027. Then sasa 2027 ule jamaa wa Sugoi si atakuwa asharudi Sugoi. Then sasa tunabaki na huyo mwingine, huyo mbaya, juu bado niko pretty sure mwenye tutaeka bado atakuwa mbaya. So huyo mbaya sasa tunapiga hesabu zake za 2032. Unaona, apige 5 years zake. Sasa 2032 sasa ndo strategy sasa ya the right person for Kenya. Unaona, of which inaweza kuwa anybody, inaweza kuwa hata mtu hayuko politics saizi. Yeah, anybody too chosen by the Most High ndatatokea aseme mimi nataka hii kiti from nowhere. From nowhere atakuja aseme mimi nataka hii kiti. But all in all, one term.
Harambee one term.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Ngori mbaya. Mimi challenge, hiyo challenge ya one term imeni nice. So adios muchachos, mtu yangu. But bado nawaacha na hiyo harambee one term Kasongo, one term Ruto.